Habari kuu maalum ni kuhusiana na tume ambayo imezinduliwa na Mheshimiwa Rais, tume ya kwenda kutatua kuchunguza hali ya mambo ilivyo huko Ngorongoro. Sasa gazeti la leo la Majira ukurasa wa mbele kabisa kuna habari picha hapa ambayo inamuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akizungumza na viongozi pamoja na wageni mbalimbali jana kabla ya kuzindua tume ya Rais ya kutathmini kuhusu masuala ya mgogoro wa ardhi ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro pamoja na tume ya Rais ya kutathmini zoezi la uhamaji wa hiari kwa wakazi wa eneo hilo la hifadhi ya Ngorongoro Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Zoezi la uhamaji ndio kuhamia, walikuwa wanahamia kutoka Ngorongoro, walikuwa wanahamia Msomera. Habari nyingine hiyo tena hivyo tena kwenye gazeti jingine ni gazeti la Nipashe. Nipashe wanasema tume Ngorongoro, Rais Samia anaonekana hapa akizungumza na wageni mbalimbali kabla ya kuzindua tume mbili alizoziunda kufanya tathmini kuhusu mgogoro wa ardhi ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro na uhamaji wa hiari kwa wakazi wa eneo hilo. Hii picha imepigwa jana, lakini kulia inaonekana ni sehemu ya wageni walioalikwa. Naonekana jamii fulani wakiwa wamevaa jamii wamevaa mashuka. Nani? Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania, Samia asema watatuheshimu, ataka Watanzania walinde uhuru utaifa wao, azindua tume alizounda mahususi kwa ajili ya Ngorongoro. Na habari picha inaonekana Mheshimiwa Rais akiwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Pindi Chana, Naibu Spika Mussa Azzan Zungu, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Moses Kusiluka na viongozi wengine pamoja na wajumbe wa tume ya Rais ya kutathmini masuala ya mgogoro wa ardhi eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Gazeti la Habari Leo wameweka hapa. Habari nyingine kuhusiana na tume hiyo ni Uhuru Vijijini wanasema sakata la Ngorongoro, Rais Samia upatia mwarobaini. Ananukuliwa anasema kazi zinazofanywa na tume hizo zitawezesha kupatikana suluhu ya kudumu kuhusu changamoto. Habari hiyo iko ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru Vijijini wameweka. Wamachinga wanasema Rais Samia azindua tume eneo la Ngorongoro, ni utekelezaji wa ahadi iliyotolewa na Rais Dr. Samia Desemba mosi 2024 mkoani Arusha alipokutana na kuzungumza na viongozi wa wawakilishi wa wananchi eneo la Ngorongoro na maeneo jirani. Wamachinga sauti ya wanyonge wameweka. Ndio Uncle BK, Rais Samia tume Ngorongoro, Ngorongoro Somera.
Ya. Hapa ndo naonesha ile hali halisi ya kwamba mama ni mtu mwenye huruma. Baada ya Disemba mosi kama ambavyo imetangazwa mwaka 2024, Dr. Samia kukutana na jamii na viongozi wa kimila jamii ya Kimaasai wanaoishi katika eneo hilo la Ngorongoro na kuahidi kuwa serikali itaunda tume kwa ajili ya kwenda kuchunguza na kutatua migogoro ambayo inaendelea pale Ngorongoro. Sasa tume hizo mbili zitaongozwa na Jaji Gerard Ndika ambaye ni mwenyekiti wa tume ya kutathmini kuhusu masuala ya mgogoro wa ardhi katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro na mhandisi Musa Iyombe ambaye ni mwenyekiti wa tume ya kutathmini zoezi la uhamiaji wa hiari kwa wakazi wa eneo la hiyo hifadhi ya Ngorongoro. Sasa Mheshimiwa Rais ametimiza ile ahadi yake ya tume na anaamini tume hii inakwenda kutoa suluhisho na kumaliza migogoro katika eneo la Ngorongoro. Tunafahamu kuna baadhi ya watu walihama na wengine wakisherehekea kwelikweli baada ya kuhamiwa kule Msomera, lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba haki zao zilikuwa hazijaangaliwa. Kwa hiyo utaona ni namna gani kwamba ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele kuona kila Mtanzania anapata haki ya msingi bila kuonewa. Tumpongeze sana kwa kuweza kuzindua rasmi hizi tume mbili ambazo zitakwenda kutoa suluhisho la kudumu na kuona ile migogoro ambayo inaendelea haipo tena. Mimi naamini hawa ambao wamepewa dhamana ya kusimamia mambo haya watakwenda kuotenda kwa uweledi mkubwa na migogoro haitokuwepo tena. Lakini tunatamani kuona watu wanahama kwa hiari, sio kulazimishwa na kukosa haki zao stahiki ambazo zinastahili kuzipata. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais na tuziombe hizi tume basi ziende zikatende yake, zitoe ripoti iliyo sahihi. Kama kuna mtu ambaye hakupata haki yake inayostahiki apatiwe, na ikiwezekana watoe elimu kwa nini wanataka kuwahamisha watu pale, ili jamii inayoishi pale ione ni namna gani serikali inawajali.
Tumsikilize Mheshimiwa Rais.
Kubwa na nchi imewaamini kwamba mtatuletea ufumbuzi wa kudumu wa swala hili. Fanyeni kazi yenu kwa kujiamini, uadilifu na kwa weledi wa hali ya juu, huku mkizingatia kama nilivyosema, taifa mbele. Sisi tuna imani kubwa na uwezo wenu, Tunaamini mtakwamua hapa tulipo, na kama kawaida yetu tutapata majibu ya changamoto zetu kwa kutumia maarifa yetu sisi wenyewe, na hiyo ndiyo maana ya uhuru kwa Watanzania. Kama tuna changamoto ni brains za Watanzania. Tukae tuangalie changamoto yetu au changamoto zetu, na kwa kushirikishana tupate utatuzi wa changamoto hiyo. Ni sisi wenyewe kama Watanzania, kama tulivyotoa solution au suluhishi wa changamoto nyingine zinazotuzonga kwenye taifa, na hili nalo talipatia suluhisho. Kwa hiyo tunawaamini, kafanyeni kazi kwa maslahi makubwa ya taifa, kwa kulinda uhuru wetu, sovereignty yetu kama Watanzania. Na tukifanya hivyo, mataifa mengine yatatuheshimu.